Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai mzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Kabla tufike uchaguzi ujao wa 2027, hapa katikati tutakuwa tumeshuhudia makali ya kisiasa yakiendelea kushuhudiwa kila mahali na vita vya kisiasa. Kulikuwa na mazishi Mwea siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 4, lakini kile ambacho kiliweza kushuhudiwa huwezi kuamini. Nitakuonyesha kanda vile kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua aliweza kunyang'anywa kipaza sauti, mikrofoni, hadharani kwa mazishi. Lakini kabla ni kuonyesha hayo yote, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Sasa Rigathi Gachagua alinyang'anywa microphone akihutubia waombolezaji kwa mazishi hadharani. Nani aliweza kumnyang'anya mikrofoni na ni kwa nini na vita hizi zinaendelea kushuhudiwa? Nataka kukuonyesha vile hali ilivyokuwa. Mwandani wa Rigathi Gachagua alikuwa kwa mazishi kule Mwea. Sasa kwa sababu Rigathi Gachagua sometimes akishikana hawezi kuhudhuria mazishi, mwandani huyu akampigia simu ili ahutubie waombolezaji, akashika simu akaiweka kwa mikrofoni hivi wakati Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza. Naomba uone vile hali ilivyokuwa. Kisha baadaye kuna mwandani wa Rais William Ruto anaitwa Mary Maingi akakuja akatoa ile mikrofoni ama kipaza sauti kwa simu, Rigathi Gachagua akiendelea kuhutubia waombolezaji akimwambia shame on you chief tribalist. Tuone.
Nyũmba itũ ona niĩ thengio nĩ kuona kanya njuge pole nĩ ũndũ wa mũthike Francis. Maingĩ nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, nĩ mũndũ wa kwendia rũrĩrĩ rwitũ, na nĩo maikaraga na Ruto agĩtũhatĩrĩria.
Shame on you! Shame on you!
Rũrĩrĩ. No Ngai.
Umeona vile hali ilivyokuwa. Kwa kusema ukweli halisi wa mambo, kwa mazishi ndio tunastahili kuwa na heshima, lakini yale ambayo yaliweza kushuhudiwa huwezi kuyaamini, kwa sababu vita viliweza kulipuka hadharani kwa mazishi na hata familia kukosewa heshima, kwa sababu Rigathi Gachagua naye alikuwa na vita zake za kisiasa hewani akitumia simu, huku Mary Maingi akiwa na vita zake hadharani kwa waombolezaji mbele yao. Kwa nini Rigathi Gachagua anashambuliwa, ananyang'anywa mikrofoni? Ama kwa nini kitendo hiki kiliweza kushuhudiwa kwa mazishi? Rigathi Gachagua wakati alikuwa anazungumza aliweza kulaumu serikali ya sasa ya Rais William Ruto na wale ambao wanamuunga mkono kutoka eneo la Mlima Kenya, akawaita wasaliti. Akasema hata wakulima kutoka eneo la Mwea hawajafaidika kwa sababu hata kile ambacho wanastahili kufaidika nacho, zile hela za kulipwa kama ni wakulima wa kahawa hawalipwi vile inastahili. Akasema uchumi umeharibika, akasema mafuta yamepanda bei na kuomba serikali kujaribu kila wawezalo kuhakikisha ya kwamba hiyo bei imeshughulikiwa na imepunguzwa. Akamaliza akisema ya kwamba uchumi umeharibika na taxes ama ushuru ambao unakusanywa unakandamiza Wakenya. Sasa jambo ambalo liliweza kumlazimisha Mary Maingi Kushikwa na hasira kwa sababu yeye anaunga UDA mkono, akakuja kuondoa mikrofoni kwa ile simu ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anaitumia kuzungumzia waombolezaji, huku akimuita chief tribalist, shame on you. Kabla ya siasa ama uchaguzi kufanyika wa 2027, tutakuwa tunashuhudia haya kwa sababu tumeona kiini kinachosababisha haya kushuhudiwa ni siasa za mwaka 2027. Rigathi Gachagua baada ya kung'olewa mamlakani aliweza kutangaza na kusema ya kwamba it's going to make sure, actually it's going to sacrifice to make sure Ruto is a one-term president. Tumsikize.
We shall make whatever sacrifices necessary. We are part of this team and we will walk this journey together to liberate this country, to make sure that William Ruto is a one-term president.
Huyo ni Rigathi Gachagua. Alisema hivyo kwa sababu anataka kulipiza kisasi kisiasa kwa Rais William Ruto kwa sababu waliweza kuchaguliwa kwa tikiti moja ya UDA katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022. Baadaye, baada ya miaka miwili, aliweza kumng'oa mamlakani. Kwa hivyo Gachagua ndio maana anatoa vitisho kuhakikisha ya kwamba lazima amuondoe mamlakani Rais William Ruto, lakini kisheria kupitia mrengo wa upinzani, kwa sababu wanaenda kujumuika pamoja, wanaenda kuungana na kupendekeza mtu mmoja ambaye watapambana na Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa 2027. Kwa hivyo na Ruto na yeye yuko katika njia ya kuhakikisha kwamba amechaguliwa ili kumaliza miaka 10 ile ambayo imeandikwa katika katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010. Lakini Wakenya wa sasa wanaenda kuchagua viongozi kulingana na matendo, wanaenda kuchagua viongozi kulingana na maendeleo, kwa sababu kuna ahadi ambazo wanasiasa wanazitoa kabla ya uchaguzi kufanyika. Ikiwa wewe ni mwakilishi wodi, ikiwa wewe ni mbunge, ikiwa wewe ni rais, ikiwa wewe ni gavana, ikiwa haukufanikiwa kufanya ama kutimiza ahadi ulizotoa katika uchaguzi uliopita, mwaka huu na mwaka ujao endelea kujipanga, kwa sababu tukifika uchaguzi huenda utaona changamoto kubwa, kwa sababu hata vijana wa Gen Z wale ambao walikuwa wanadharauliwa kwamba wanakaa katika mitandao waliweza kusema this time round lazima tuende kadi. Ndio maana wakaanzisha programu ya kusema niko kadi, kumaanisha kiongozi yeyote ambaye hafanyi maendeleo anaenda kurushwa nje ya uongozi katika uchaguzi ujao wa 2027. Lakini naomba kumalizia, mazishi yanastahili kuheshimiwa. Kuleta sarakasi, kuleta vita ni jambo ambalo linastahili kuzikwa katika kaburi la sahau, kwa sababu familia ile ambayo inaomboleza, ile ambayo inaelewa uchungu, na Waswahili walisema aujuaye uchungu wa mwana ni mzazi. Kwa hivyo yule ambaye amepoteza jamaa zake ama ndugu yake ama yeyote kutoka familia ndiye anaelewa uchungu ambao anapitia baada ya kupoteza jamaa wa familia husika. Tuwe na heshima, ndio kuna uwezekano tuweke siasa kando, ili mwanasiasa yeyote ambaye anahudhuria mazishi waende kuhudhuria mazishi na kupeleka pole ama salamu za pole kwa familia husika ili kuonyesha heshima kwa familia. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.